Na ukielewa mwaka umebarikiwa, huwezi kufika kwa baraka kama wewe huwezi kukaa chonjo, uwe alert. Ukiendelea kulala katika ibada utapoteza. Wale mlikuwa na mimi kule Kakamega, mlisikia injili ile ile vile ilikuwa. Bwana sifiwe.
Amen.
Ukijitenga na kanisa, ukijitenga na kanisa, wale mlikuwa kule, Biblia tuambia katika Warumi 12, mwili wote ni mmoja na mwili una viungo na kila kiungo kina kazi, na kiungo kingine hakiwezi kufanya kazi ya kiungo kingine, lakini kiungo kingine pia hakiwezi kujitenga kwa mwili. Na tutoa summary. Na sisi kama kanisa la Kristo ni lazima tukubali kuna mpaka ambapo tunafika, na hiyo ndio siri. Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, ujue mpaka wako, ujue mpaka wa wadogo wako, ujue mpaka wakubwa wako, ujue kila kiongozi una watu wawili, mmoja nyuma yako na mmoja mbele yako. Kama unaishi duniani, Mungu amekupangia hivyo, amekupa mtu mmoja mbele na amekuwekea mtu mwingine nyuma. Amekupa mmoja mbele wa kukusaidia kwa sababu yeye amekutangulia, na hutakuwa mbele yake, atakuwa mbele yako. Na amekupa wewe katikati. Unapopata mafunzo kutoka yule yuko mbele, nawe uko na jukumu la kufundisha yule ambaye anakufuata. My friend, Mungu atakuuliza, kipawa changu nilipokupa uliachia nani? Obviously you must get prepared. Uwe mwalimu mzuri ili utawachia mwingine. Unafikiria hii dunia ni yako? Hata hiyo kuhani si yangu. Sikiuli alikuwa. Mama Rebecca si alikuwa. Mimi niko pia, wakati wangu nitaenda. Bwana sifiwe. Wewe utakuwa milele. Basi kuna yule ambaye anafaa kufundisha. Mungu amemweka pale purposely, ako mbele yako. Na hata ufanye nini, hakuna siku utakuwa mbele yake, atakuwa mbele yako milele. Bwana sifiwe. Usipochungana hiyo na uanze kupigana yule yuko mbele yako, utaanguka. Na yule ambaye yuko nyuma yako akipigana na wewe ataanguka. So kila mmoja wetu tuko hivyo, huko katikati ya mmoja yuko mbele na mwingine yuko nyuma. Na hiyo ndio ujumbe umetufikia. Na ndipo Paulo alimwambia Timotheo, hubiri Injili wakati unaofaa na wakati haufai. Timotheo alikuwa amechoka. Kuna watu walikuwa wanampiga vita mpaka Timotheo akasema kama ni hivyo wache ikae. Bwana asifiwe. Na Paulo akamwambia hapana, wewe hubiri, wasikie wasisikie, wewe hubiri wakati unaofaa na wakati haufai. Hata wewe unapokuwa unataka kuja Ninewe, Roho imekuambia kuja Ninewe, na ingine kwambia unajua huna gharama ya kutosha. Unajua hata kuna wangapi walikuwa wanataka kuja, lakini wakasema "Ah, si nilikuwa Ninewe juzi, hata kama ni mafuta naenda nini, si bishop ananibariki tena nimalize gharama, afadhali hiyo niende kununua soda nifanye nini?" Hata nyinyi mlimenyana hivyo, mlimenyana kwa sababu kingine nakwambia unarudi nini? Unarudi nini ili kupoteza wakati wako? Yaani wewe unataka kujionyesha wewe ndio unapendwa sana, ndio nini ifanyike? Inafikiria kuna kasauti kaliwaambia hakuna kuja na wewe ukasema ah, hata kama ni mbaya wache nifanye. Sasa basi acha tu naye. Kufika hapo tunaona makuhani wanalala. Sasa ulikuja nini? Kuja kwenu umepoteza pesa zako, unakuja kusikiza Injili, lakini saa hii wewe unalala. Wewe na yule alibaki nyuma, tofauti iko wapi? Hmm? Tofauti iko wapi? In fact wewe uko na hasara kwa sababu pesa zako umeweka kwa gari zimeenda tungulu, zimeenda. Afadhali yule pesa zake bado ziko. Bwana sifiwe. Haleluya. Ulikuja nini? Pesa zako zimeenda sulu kwa sababu unalala. Hata wakati huu ambao unaona haufai, ndio wakati ambapo Paulo anafundisha saa hii uhubiri, saa hii usikize.